My problem is every year my husband will buy Christmas dress for his mom.
For his mother.
Mom. For his mom. My husband will buy Christmas dress for his mom. In fact, this year he bought her two. And he never buys for me, yet I am his wife. I've tried talking to him about it. It becomes a problem. It is hurting me. Kindly help me.
Okay, kwamba kila Krismasi huwa ananunulia mamake nguo, mama mzazi, alafu anamwacha.
Mbaba ule.
Lakini mwaka huu amenunua.
Mwaka huu kwa sababu nafikiria corona ilikuja, mbaba akasema du, tumesurvive corona mami. Wacha sasa hata nikununulie nguo mbili.
Acha. So shida iko?
Akamnunulia nguo mbili na huyu dada anasema yeye huwa hamnunulii. Kwa hiyo anaumia.
Kwani does she want to compete with the mother-in-law?
She's not competing.
Then let her be patient, atabaiwa tu yake wakati wake. Probably itakuja Valentine ama siku ya birthday. The times ananunuliwa vitu vingine, mamake huwa anunuliwi. There are some people wananunuliwaga tu Christmas peke yake, like your mother, probably your dad. Those are the only moment you get to treat them. So huyu yeye anataka kushindana na mama mkwe. Mama amemzalia bwana, anataka sasa ikuwe kompe. Akibaiwa ninabaiwa, akipewa ninapewa.
Ngoja kwanza nikwambie jina lake. Anaitwa Valentine. Siku ulianza kuongea hata sikusema jina lake.
Val, Val, na leo kwa nini unataja na unafichaga hiyo majina?
Anasema I'm Valentine. Huwa sitaji la pili, huwa sitaji la pili.
Valentine.
Now,
Valentine, hata Christmas iliisha, wewe tusonge mbele. Dai ya wewe ungekuwa sasa una dai ya Valentine. Yeye anaitwa Valentine.
ngoja. Anaitwa Valentine.
Sasa angekuwa sasa yeye ashaweka request yake. If she's bought a chocolate, mamake mkwe atakuja kula chocolate. I know there are things you about Valentine. Don't compete your mother-in-law.
Is it really competing ama tu ni kuhisi out of place?
That's competing. Ati alibaiwa, mimi nikawachwa. Hiyo that's competition. Hiyo ni kubishana. Ukweli tu, ngoja uambi, hiyo ni kama kubishana. Don't say ni kama sasa sisi husema ukiona wewe unastahili mshahara mkubwa, usiende kusema mnalipanga Ateya ngapi na mimi mnanili. Wewe enda sema nafanya kazi nzuri, I think I deserve more. So this wife aenda ambie bwanake, unajua nini? Christmas haukunibaia kitu. I hope Valentine umeniweka kwa mpango.
Utaninunulia
Lakini ukienda na hii Kiswahili ati ulinunulia mama yako mbili, sasa mimi utatoka bila.
kila Christmas. Hata hapo niko na hatia. My sister Valentine, kuna kwa kiasi fulani naogopa. Naona tusikupotoshe hapo.
Ukienda hapo kwanza kusema tulifanyia mamako.
Ukienda kuambia mwanamume ati unafanyiaga mama yako na mimi haunifanyii. Dada unachoma. Hapo una ban.
Toka hapo. Christmas imeisha.